Alama wakati huu mmefanya mjarabu Jumatatu, unapaswa kusahihisha au peane alama zitolewe Ijumaa. Tena Jumatatu kuna mjarabu mwingine. Wakati fulani nilisahihisha karatasi za wanafunzi nikachoka, nikasema hili litaniumiza, lakini nikakumbuka shairi la Muyaka wa Muhaji kwamba ngome inatuumiza nasi tumumo ngomeni, sio? Nikasema sasa hii ngome, nafikiri mimi ninahitaji kuupumzisha mkono wangu kidogo, ndo nikapiga hatua shahada ya umahiri. Najua Kenya wengine wanasema uzamili, lakini uzamili ni jumla ya postgraduate studies. Kwa hiyo postgraduate inaweza kuwa diploma, inaweza kuwa cheti. Sasa any study ambayo ni postgraduate ndio inaitwa uzamili, lakini tukirejelea masters sasa inaitwa shahada ya umahiri. Kwa hiyo nikasema wacha nipige hatua kidogo, nikajisajili nikasoma shahada ya umahiri. Na wakati fulani pia nilikuwa nimeona tangazo la kazi ambayo nilikuwa nanuia kufanya, lakini ile tangazo lilipotolewa wakasema masters is added advantage. Si mnajua mambo kama hayo? Sasa hivi ukitaka kuwa mwalimu mkuu anasema masters ni added advantage. Ukitaka kufanya kozi gani ama shughuli gani nyingine, anakwambia kozi ya management ni added advantage. Alafu nikajiuliza swali moja, mbona mtu awe na added advantage over me? Sasa hilo swali pamoja na insha nilizokuwa nimesahisha, mkono unaniwashawasha, ikanituma darasani, wacha niende nitafute added advantage. Lakini baada ya hapo ikaenda kuendelea na shahada ya uzamivu ya PhD, na ndivyo nilivyotoka State House Girls nikaenda kufanya kazi katika chuo kikuu cha Laikipia. Ni mchangiaji wakati mwingine, najua wale ambao husikiza redio Maisha Nuru ya Lugha, hii sauti si ngeni, sio? Na wale ambao walikuwa wanasoma makala Sauti ya Mkereketwa katika gazeti la Taifa Leo, nafikiri sasa tunaweza kuunganisha Sauti ya Mkereketwa na yale maandishi yenyewe. Pia ni mwandishi, na siku zote mimi hujiita mwandishi chipukizi. Hata pamoja na kuandika andika, ni mwandishi, bado ni mwandishi chipukizi. Nimeandika mwongozo wa KCSE fasihi, kitabu ambacho nimeweka ushairi, fasihi simulizi na vile vitabu ambavyo vimeondoka sasa, Chozi la Heri na kadhalika. Huo tulishirikiana na Dan Bobea Kasiani, nafikiri baadhi yenu pia mmewahi kumsikia yeye. Na pia ikiwa watoto wenu wanatumia kitabu kinachoitwa Kurunzi ya Insha kwa shule za msingi, huyo ndiye mwandishi wa Kurunzi ya Insha. Kamusi pevu ya Kiswahili, kamusi teule, kamusi elezi ni sehemu ya michango midogo midogo ambayo tunaokota okota hapa tukichangia na kuendelea. Na hayo hatufanyi kwa sababu sisi ndio waandishi bora ulimwenguni. Tunafanya kwa sababu tumehiari kujinyima muda kidogo wa starehe. Wakati mwingine nazungumza na watu saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, nawaambia ninahariri kazi. Sema hivi, ulali wewe? Mimi kuna usingizi wa kutosha kaburini, mimi nitalala. Tena kaburini utalala usingizi ambao usumbuliwe na mbu. Sasa ukiwa hapa duniani, ikiwa una uwezo wa kuandika kitu, andika. Sawa sawa. Majuzi wakati ninakusanya hadithi fupi ambazo tumeziweka kwenye mkusanyiko wa Mbawa za Matumaini na hadithi nyingine, nilitafuta waandishi wa kike watatu tu. Maana sasa hivi tunataka kusawazisha jinsia na kujumuisha jinsia katika kila shughuli tunazofanya, lakini nilikosa. Sasa uzuri mnaona walimu wa kike hapa ni wengi. Ninyi mmeandika? Mmeandika chochote? Hata jina lenu bado? Nimefanya hivi ili niwasahaulishe ujumbe uliokuwa katika wimbo niliowachezea. Sasa nataka kuwauliza maswali, maanake cha mkufuu mwanafuu.
A.
Haya, cha mkufuu mwanafuu,
Ha.
cha mkufuu mwanafuu ha laki hu.
Hu.
Cha mkufunzi mwanafunzi hali ya kila ufa. Sasa naomba mpe, manake wimbo wangu mshakula. Ndani ya wimbo alitaja mataifa mangapi yanayofundisha Kiswahili?
Yanayofisha.
Walitaja mataifa mangapi yanayofundisha Kiswahili nje ya Afrika Mashariki? Ikiwa unaliamini jibu lako utanyosha mkono. Haya, mkono wa kwanza. Mkono, bwana, wewe kwa sababu umenyosha mkono tu, naweza kukupa 200, sio?
Basi nipe.
Kwa kunyosha mkono, kwa kunyosha mkono. Hawezi kunyosha mkono.
Nashukuru.
Hewani. Twende kazi. Mataifa yapi?
Nimesikia tu moja, Marekani.
Marekani. Tumpigie makofi. Sasa lakini mkono alioonyesha ndio umempa 200, sio? Alafu amepata Marekani, tumuongeze? Sawa sawa, angeongeza kidogo lakini amepata. Marekani imetajwa. Taifa jingine ambalo ametaja? Huyo aliyejibu swali ni zao la chuo kikuu cha Laikipia. Tumpigie makofi. Mpige makofi vizuri hivi. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Laikipia, naomba mpige makofi kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia. Nani mwingine alisomea chuo kikuu cha Laikipia ambaye yuko hapa? Mwingine hapa? Simama kule. Aha. Kwa hivyo chuo kikuu cha Laikipia kipo Kitui, sawa sawa. Na Ujapani imetajwa. Taifa jingine ama bara jingine ambalo limetajwa? Naam. Uchina. Hapana. Naweza kucheza najaribu lakini karibu na Uchina, karibu na Uchina.
Uingereza.
Uingereza ilitajwa ndani ya bara zima la Ulaya, sio? Naam. Hiyo wametaja. Sasa jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunalifanya hapa, ufundishaji wetu darasani siku zote usiwe wa kwenda kushika chaki ama kalamu na kwenda kuandika sentensi ambazo zimeandikwa katika vitabu vya kiada, hata nyingine waandishi walikosea, lakini wewe unaendelea kukosea sawa na waandishi. Tunaweza kufundisha Kiswahili kwa kutumia sanaa. Tunaweza kufundisha Kiswahili kwa kutumia muziki. Simulation, sio? Maanake ninyi mkifungua kwa mfano kitabu chochote cha kiada, hata kiwe ni Kiswahili kitukuzo, Kiswahili kwa kidato, mnaona kuna sehemu ya kusikiliza na kuzungumza, na wengine wanasema kusikiliza na kuongea, alafu wanatoa mazungumzo, lakini ndani lengo ni kufundisha isimu jamii, sio? Wanafundisha sifa za isimu jamii. Hivi mbona wewe usiwape wanafunzi hiyo kazi waigize darasani? Mbona mwingine asiwe daktari na mwingine awe mgonjwa? Tuone yale mazungumzo yakiigizwa na zile sifa zitajitokeza, wanafunzi watazitambua kwa wepesi. Sawa sawa, ndugu walimu. Na siombe kuwaregesha darasani. Hayo tulifanya tukiwa katika chuo kikuu. Tena wale ambao watarudi katika shahada ya umahiri tutakutana. Lakini leo ujumbe niliokusudia kuwapa mwanzoni uliwasilishwa na maprofesa wangu wawili waliotangulia, kwamba sisi tuna kibarua kizito, kwa sababu tunaelekeza kizazi kijacho. Sasa ikiwa wewe umekwama, umemea hapo hapo ulipo, unataka kubaki katika ngazi ile ile hapo ulipo na shahada ya kwanza pekee au shahada ya awali pekee, unabana nafasi ya mwanafunzi ambaye unamfundisha anayepaswa kuja kuchukua nafasi yako. Lakini ukijituma wewe kidogo, hawa wazee wakiondokea taaluma, manake baadhi ya wahadhiri waliowafunza ninyi wamezeeka sasa, wamestaafu, nafasi zao zinapaswa kuchukuliwa naye. Vyuo vikuu vinatanuka katika taifa hili na karibu kila kaunti itakuwa na chuo chake. Watakaofundisha katika vyuo hivi ni kina nani?
Lakini hutokwenda kufundisha hapo, na tayari KIU imetangaza kwamba mtu wa kufundisha katika chuo kikuu sharti awe na shahada ya uzamivu. Sasa ikiwa wewe ulimea pale kwenye shahada ya awali, hii nafasi unaipoteza, na pia umebana nafasi kwa wanafunzi wako ambao wamekuja kukurithi. Kwa hivyo tujitume, sawa sawa, tujitume angalau tuongeze ongeze maarifa. Niwaambieni ndugu walimu, sababu ya kwenda kujihoji tena na tena, na pengine mimi husema ni kujitoa taka. Upo wakati tumesoma sisi vitenzi ni maneno ya kuonesha utendekaji wa matendo, alafu bado tunafundisha hivyo, sio? Sasa kitenzi kishirikishi kipungufu kinaonyesha tendo gani? Kujitoa taka ndio kishawishi ambacho ninakitoa. Maanake lazima tukienda darasani na kujikumbusha kumbusha tena, tunaweza kuhoji hata yale tuliyoyasoma na tukayapangua. Mambo ya kuambiwa sijui vielezi ni maneno yanayofafanua zaidi juu ya vitenzi. Na wewe unamwambia mwanafunzi tunga sentensi, anasema mwanafunzi mzuri sana alipewa zawadi. Alafu neno sana ni kielezi. Sasa kinaeleza kitendo gani? Na ndivyo tulivyozoea, ndivyo tulivyosoma, lakini wenyewe hatukujihoji kwenda kukongora kongora haya mambo tuliyoyasoma tukayasarifu mengine. Kwa hivyo ni vizuri upige hatua tena kidogo, yale uliyojua kitambo uende uone ikiwa unaweza kuyajua zaidi, uyazamie kwa ajili ya kujiandaa kwa kesho na kesho kutwa yako. Hilo ni la kwanza. Pili, sasa ni kurudi chuoni, hiyo tumemaliza. Pili ni vipaji vyetu. Sisi tunawahimiza wanafunzi kutumikisha vipaji vyao, lakini na sisi tuna vipaji vyetu. Unajua Kenya, kwa sababu ninyi walimu wa Kiswahili ninyi na mna uwezo wa kutunga nyimbo, hamtungi. Tumebaki na nyimbo za anaruka, anashuka, anateremka, anapanda, na mtu anamaliza wimbo anakwenda zake. Lakini wewe mjuzi wa Kiswahili yetu ambaye una ujumbe mzuri wa kutiririsha, ungekuwa na uwezo wa kutunga hizo nyimbo, hata kama sauti yako inalingana na ya chura, watungie watu waachie waimbe, nyimbo zingetiririka zikiwa na ujumbe mzuri. Ndio sababu wakati mwingine unasikiliza nyimbo za bongo ama nyimbo za waimbaji wa Injili wa Tanzania na wengine wetu wa kutoka pwani. Ukija huku unaona huyu mtu alikuwa ameimba wimbo wa mapenzi tu, lakini akaamua kuweka wimbo wa jina la Mungu hapo. Ni kwa sababu sisi wenyewe ambao tuna vipaji hivi na tunajua lugha vizuri, hatutumikishi vipaji vyetu na lugha zetu. Hilo pia tujitahidi kufanya, iwe michezo ya kuigiza. Wangapi walitazama Tausi enzi zile? Mchezo wa Tausi kwenye televisheni ya KBC, sio? Haya, tangu wakati wa Tausi hadi kufikia sasa, ni mchezo upi mwingine ambao unaokaribia Tausi nchini Kenya? Kuna mchezo wowote mwingine mzuri ambao unakaribia Tausi? Lakini ninyi mnaandika michezo ya kuigiza mpaka wanafunzi wenu wanaigiza hadi viwango vya kitaifa, sio? Mbona hamuoni ikiwa mnaweza kuandika hiyo michezo ikawa kwenye televisheni? Na hiyo itakulisha tu. Utakuwa script right, utaandika script, hiyo itakulisha, itakuwa ni kazi yako Mwalimu Kioko. Hiyo itaongeza mkate kwenye mkate wa Teachers Service Commission. Maanake unatumikisha kipaji. Sasa ndugu walimu, mimi naja ili kuwahimiza tutumikishe hivi vipaji vyetu, sawa sawa. Andikeni. Mzungu hata akijikwaa, ile tajriba ya kujikwaa anaiandikia kitu, lakini Mwafrika anaona hapo kujikwaa ni jambo la kawaida tu, hakuona kama hilo jiwe linalostahili kutoka hapo lingetolewa alafu likazuia kujikwaa kwa watu. Sasa tujitumikishe na hivi vipaji vyetu, na hilo pia ninalisisitiza. Jingine, tunapokutana hivi, ndugu Nyaega ametaja kwamba tunajenga mtandao wa watu. Sasa mnaona mimi nimekuja Mtomo leo, nimewatangazia kwamba nilikuwa natafuta hadithi za kutoka kwa waandishi wa kike. Nimetaabika sana kwa kweli, nimetaabika kwa miaka miwili.
Sasa ndo majuzi nikapata mmoja anaitwa Salim Nyongesa akanipa hadithi na mwalimu mwingine anaitwa Lea. Hawa ambao tunashirikiana na ndugu Chite, hadithi yake imo inaitwa Uamuzi, sio? Uamuzi. Sasa leo ikiwa umeandika hadithi ama ikiwa una uwezo wa kuandika hadithi fupi na wewe ni mwalimu wa kike,